Njĩthĩ nĩmathingatĩtwo kwĩingĩrania na mathako ngũrani nĩguo kũmenya na gũkũria taranda ciao. Nĩ rĩtana rĩrekereirio hĩndĩ ya mathako marĩa mararehete mbeũ njĩthĩ matiganĩte magĩkuruhania mũbira wa magũrũ hamwe na mahenya. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto akiuga gwĩka ũũ nĩ gũkũhonokia mbeũ njĩthĩ kumana na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ta ũrĩa mwandĩki witũ Waringa Wangũya aratarĩria.
Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa na njohi cia ibango hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia harĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto nĩaratongoririe mathako matiganĩte ta mĩbira hamwe na mahenya nĩguo gũteithĩrĩria gũkũria taranda itiganĩte na gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi cia ibango.
Tulianza hii mashindano mwezi uliopita, mwezi wa 11 tarehe 5, na tumekuwa tukichezea katika viwanja kama sita ama nane hapa Tetu. Na tulikuwa na jumla ya timu kama 43 za mpira wa vijana wa miguu, timu kama 38 za mpira wa mikono wa vijana, timu kama tano mtawalia za mchezo wa vijana wa wasichana wa mikono na wa miguu. Na leo ni fainali. Tulianzia hapa mapema kwa ile mbio za nyika za kilomita 10, na hata pia mimi nilikuwa mshiriki na nikafanya vyema katika seniors race, na tulikuwa na vijana chipukizi ambao walifanya vizuri, na leo tunatamatisha fainali za mpira wa mikono, fainali za mpira wa miguu. Na madhumuni haswa ya hizi ama ya hii mashindano ni jambo la kwanza kukuza talanta, kwa sababu Tetu ni mahali kuna talanta na tumegundua kwamba kuna talanta mingi zimejificha. Ukiangalia hali ya mpira ambayo inaendelea katika hii kiwanja ni hali ya juu sana. Kwa hivyo tungetaka kukuza talanta na
Augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mbeũ njĩthĩ magĩikara matĩrĩrĩkĩte matarĩ na ũndũ mareka, akiuga nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa.
Pia kupea watu wetu nafasi ya kuja kufurahia. Ukiona vile wao watu wametokezea, wako na furaha, wakikuja kushangilia timu zao. Kwa hivyo inasaidia kuleta jamii pamoja. Na madhumuni ya tatu ni kwa sababu ni pia kupea vijana wetu ile tungeita positive environment, kwa sababu vijana wetu najua wanasumbuka na madawa ya kulevya, wanasumbuka na vitu kama pombe, na sasa tukiwapa nafasi ya kucheza michezo kama hii, hawana ile muda ya kufanya ile mambo ambayo ingekuwa negative in society. Kwa hivyo hiyo michezo iko na madhumuni matatu, na tunafurahia vile watu wetu wamejitokeza, maelfu ya watu hapa. Tumekuwa tangu hapa tangu asubuhi, tuko na viongozi kadhaa ambao wameungana na sisi ili tukuje tusherehekee hii siku ya fainali.
Kumana na ũũ agĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyumagĩria rĩrĩa mĩeke ya wonania wa taranda yanĩrĩrwo.
Nchi yetu ni talanta mashinani. Talanta unaipatanga iko huko juu, pale Nairobi, lakini hatujaona wale ambao wanasimamia michezo wakikuja hapa mashinani kujaribu kutafuta vijana katika ile labda ile school games, labda hizi village tournaments ama hizi local tournaments. Ningetaka kutoa wito wakuje, kwa sababu vijana wetu, tuko na vijana wako na talanta na wanagojea tu mtu wa kuwagundua, wanagojea tu mtu wa kuwainua, mtu wa kuwapeleka mbele, kwa sababu hawana ile uwezo ya kujipeleka mbele. Na ndio umesikia nikisema kwamba tungetaka tukitoka hapa tuanzishe ile tunaita Tetu Combined, ili hizi talanta zote zisikuwe zikipotelea chini, tuweze kupeleka vijana wetu mbele ili
Mambo kama haya.
Mwena-inĩ wa arĩa marahotanire makiuga ũrarĩ mweke mwega.
Hotwo nĩ nduĩkaga mũhotani o hĩndĩ ciothe.
Kwa mambo ya leo imefanyika saa hii imekuwa sawa, nimependa hii area. Climate ilikuwa challenging, lakini nimeipenda tu sawa.
Akagira timu ya Dedan Kimathi volleyball team, na muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania na wa mwanya, muthenya ukoretwo ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩingĩ. Twatinda gũkũ tũkĩgangara na nĩ twainũkia ũhotani.
Na handũ-inĩ ha GTN TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Warĩnga Wangũya.